Nifahamu vizuri, wapo kwa kusimamia haki.
Okay.
Wakiweza, kama ni matatizo, mnasema bwana, tuna mgogoro sisi ndani ya ndoa, wakiweza wanashauri kama mnaweza kusuluhisha. Kama imeshindikana na wewe unaitaka talaka au mume anataka kutoa talaka, hawana kipingamizi, sheria tu inafuata dini.
Kwa hiyo talaka inatolewa na viongozi wa dini na sio, haiandikwi na Dr. Mwaka.
Ukishindwa kuandika kwa kuna nini
Viongozi wa dini wanaandika.
wanaingilia kati, kwa talaka utaipeleka pale BAKWATA au wenyewe wakiangalia kutokana na muktadha wa aina ya ndoa.
Okay.
Kwa mfano Queen anasema kupata mahitaji, hakuonana na mume wake kwa kipindi kirefu, sheria inasemaje? Je,
Kwa hiyo hapo hapo Babu Idi. Kwa hiyo basi kama ni hivyo, Dr. Mwaka bado anamhitaji mke wake, ndio maana mpaka leo hajatoa talaka yake.
Sasa kisheria kashavunja sheria, hawezi ndoa kuendelea. Ndio maana ngoja nikwambie, kuna sheria, kuna haki za mke zipo.
Kavunjaje sheria? Na kwa nini Dr. Mwaka hataki kutoa talaka kwa Queen?
Sasa wanaume wengi, si ndoa zinavunjwa nyingi tu? Kwani wanaume wanatoaga talaka haraka? Wewe niambie, umeshuhudia ndoa ngapi mwanamke amekaa kila akidai talaka, huu mwaka wangapi hapatiwi? Sio rahisi kutoa talaka kama unavyofikiria.
Kuna jambo kwa sababu hapa nataka nikuulize swali na Uncle Mambi pia, ningependa angeingia in deep.
Yani Juma, ngoja nikupe, mimi nakupa muktadha wa sheria za dini zilivyo.
Alafu mimi nitakwambia kitu.
Kuna haki za mwanamke zipo. Yaani baraza linakaa hivi, washasikiliza pande zote mbili. Kuna haki mwanamke, kama umemuoa ni jukumu lako kumhudumia.
Ndio.
Je, amehudumiwa?
Ndio.
Hapana. Umeshanifahamu vizuri. Mwanamke ana haki zake za kimsingi kama mke, nafikiri unazifahamu wewe mtu mzima.
Ndio najua.
Je, alitimiziwa?
Hapana.
Hapana. Sijui labda mahitaji, si kumtazama mke katika namna moja au nyingine, kuna haki zake zimevunjwa. Kwa hiyo sheria ya dini inasemaje? Kipita kipindi hiki mwanamke hajatimiziwa haki zake kwa namna moja au mbili tatu, sheria inasemaje? Mashekhe wanafungua, wana haki ya kuivunja.
Okay. Sawa.
Kusuluhisha inawezekana, mtashauriwa kama mtapenda, lakini sio kigezo cha kumnyima mtu haki yake. Mwingine anataka kusuluhisha, mwingine anataka kusuluhisha. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha, kumshurutisha mtu akae kwenye ndoa.
Okay, Babu Idi, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio, umeshanielewa vizuri hapo?
Queen amebahatika kupata mtoto, kama si watoto sifahamu wangapi, na Dr. Mwaka. Ndoa imevunjwa. Vipi kuhusu haki yake kama mke aliyekuwa mke?
Kwamba
Mali. Ugawanaji wa mali unakuwaje? Mtoto anaishije?
hapo sasa sheria zinafuata.
Anaisimamia nani? Ni dini, serikali?
Sheria sasa hapo zinafuata. Kuna haki pia kiasi ambacho kidini sasa, kama wakiweza sasa ule mgawanyo wa mali ufanyike kidini. Kuna thamani yake anapata mwanamke na thamani yake pia anapata nani?
Mimi ndio hizo ambazo mimi nataka nifahamu.
Mwanaume. Sasa hizo zipo.
Asilimia ngapi mwanamke anapata? Kwa sababu ana mtoto.
Kuna asilimia kadhaa. Kama mwanamke, malezi ya mtoto anakuwa chini ya baba kama kawaida.
Na malezi ya mtoto je, yanakuwaje? Sasa baba ndo kama hivyo.
Atashurutishwa, atapewa hukumu, atapewa. Maana ni taasisi ambayo ipo kisheria.
Wewe unadhani Dr. Mwaka hataki kutoa talaka kwa sababu ya hofu ya kugawana mali?
Yaani wanaume wengi sio rahisi kutoa, yani kwamba ni kwamba
Usiwaingize ndizini. Hapa tunamzungumzia Dr. Mwaka. Why agome kutoa talaka wakati mtu hamtaki?
kwani wamechuma wote?
Yes. Ukisha umemuoa ni mke wako, hata kama alizikuta ana ushauri wake, hata kama hajabeba tofali ana ushauri wake pia, ni mwanamke kakuzalia yule.
Kimsingi Queen ana haki kwa sababu ana watoto.
Ana watoto pia.
Ana haki.
Hata asingekuwa na watoto ni mke wako.
Wewe unafikiri labda Dr. Mwaka anakataa kwa sababu hataki kugawana mali?
Tunaweza tukasema hivyo. Kwa nini usimpe talaka mtu usimtaka? Ndio maana kuuliza hivi, je, haki ya Queen anaipataje kwa Dr. Mwaka na ana mtoto?
Haki yake lazima ipate.
Ndio hayupo sasa Mwaka.
Ataitwa, si hukumu imetoka kwa mujibu wa sheria.
Sikaitwa kipindi hiki chote cha talaka, mbona hajahudhuria?
Sasa hukumu imetolewa, yeye atapelekewa hukumu kama hukumu. Umeshanifahamu vizuri. Ikishindikana pale basi BAKWATA anatoa nani rufaa, mnaenda mahakama sasa ya serikali sasa.
Mahakamani. Na asipotokea mahakamani?
Kule sasa ndio sheria inafunga mkondo wake.
Kwa sababu mimi naona nakwambia hili.
Usipotokea mahakamani Juma. Kwa mfano labda umeshtakiwa na Mama Ikram. Umeletewa barua ile wanaita nini
Samas.
ya kuhudhuria mahakamani, uendi. Kule mwenzako anaenda
Mama Ikram atanishtaki na nini? Akati mtoto naye mwenyewe.
kule mwenzako anaenda kufanya nini?
Yule mzungu wa roho yule.
Kule unaanza kujigetu mapema.
Mzungu wa roho, yani yeye yule anachojali, ajali mali. Mama Ikram anachojua mwanae anaendeleaje.
Matumizi tu ya mtoto.
Bas.
Sasa maana yake hapo ukifika kila ukiletewa. Umeshanifahamu vizuri?
Ndio.
Ukiletewa matatizo, yani ukiletewa sama si uendi kule nani kesi inaendelea kusikilizwa kama kawaida, unajua. Mwisho wa siku sasa ndo hukumu inakuja kutoka bila hivyo.
Sasa hapo hapo turudi nyuma Babu Idi. Hii kisanga ni kirefu sana kidogo.
Kumbuka ya kwamba tulimsikia Queen akisema na wanahabari kwamba alikamatwa na polisi kwa tuhuma za wizi, tuseme kugushi hati ya nyumba pasipo makubaliano na aliyekuwa mume wake. Hii imekuwaje? Je, atapata haki yake? Kwa sababu kumbuka hapa alishaikuwa ndani kisa kugushi hati ya nyumba. Kuna nini hapa katikati kimejificha baina ya Dr. Mwaka na mke wake?
Hapo sasa mimi mwenyewe sijui hapo.
Je, Dr. Mwaka ndo atampatia mali? Kwa sababu nyumba hiyo moja tu imeleta sintofahamu.
Hey.
Je, hizo nyingine atapata kweli?
Tutarejea.
Wasafi. Wasafi.